Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote ni washukuru waandishi wa habari kwa kutuitikia na kuja kuchukua taarifa yetu hii kwa umma ili muifikishe kama ambavyo mnafanya kila mara, na sisi tunawashukuru kwa kazi yenu nzuri ya kutufikishia taarifa zetu kwa Waislamu nchini lakini na Watanzania kwa ujumla. Leo hii tuna tamko hapa la kutoka kwa Baraza la Ulama ambalo ndilo nimepewa idhini na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa mimi niwe msomaji wa kulisoma tamko hili. Na tamko lenyewe linasema: taarifa kwa umma. Baraza la Ulama katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhadi Musa Salum kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemteua Sheikh Walidi Alhadi Omar kukaimu nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Tamko hili limesainiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama. Kwa hivyo, waandishi wa habari, hiki ndicho tulichowaitia taarifa hii kwa umma kutoka katika kikao cha Baraza la Ulama kilichokaa kwa siku mbili, tarehe 1 na 2, katika mambo yake mbalimbali ambacho kikao kimejadili ilikiwemo na suala hili, na hiyo ndiyo taarifa ambayo tumewapatia muipeleke kwa umma. Tunawashukuru sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wanahabari, tunashukuru kwa kuja.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.